Mtu anaweza kuja Tanzania akasema Tanzania ni nchi maskini, lakini ni tafsiri, tegemea vigezo gani ametumia. Mimi ukiniambia Tanzania ni nchi maskini na kukatalia, nakwambia Tanzania sio maskini, sisi ni matajiri mno. Tuna resources, tuna maji, tuna ardhi nzuri, tuna kila kitu, lakini tuna mapungufu kwenye kuvitumia hivi na kuleta maisha bora kwa kila mtu. Hapo ndio upungufu wetu ulipo. Sasa upungufu unawezekana hatuna rasilimali, hatuna ujuzi, hatuna mambo mengi. Lakini kama nilivyosema, umaskini ni tafsiri. Nitakuepeni mkasa. Siku moja nilikuwa nabishana na hawa watu walioendelea hawa. Tulikuwa tunazungumza habari ya Tanzania na wao wakasema Tanzania kuna watu wanaishi chini ya $1 kwa siku. Nikaambia hakuna. Hakuna. Wakasema wapo. The reports are saying so. Unajua nani kaandika, nani kaandika. Naambia wanaandika basing on their own vipimo. Lakini mimi nitakwambia hakuna kwa sababu. Kamwambia chukua mtu ambaye ndio least developed kule kwetu, Wahadzabe, watu wa mwituni kabisa. Kaambia watu ukiwaona utasema watu ni maskini, hawana pesa, wajinga, nini, hawavai nguo, ni maskini. Lakini those people are very rich. Kaambia kwa sababu wale watu wana survive kwa kula matunda. Na matunda wanokula na nyama wanokula wanaua mwituni kule ni organic. Organic, fresh. Na ukichukua ili mtu ashibe asubuhi, mchana, jioni, alale vizuri, apate nguvu, akawinde, anakula matunda mangapi? Si chini ya 30 kwa siku, si ndio? Sasa chukua tunda organic moja, organic, lipeleke supermarket ya Ulaya, linauzwa kiasi gani? Pesa nyingi tu. Na huyu mtu anayala 30 kwa siku. Utasema anaishi kwa $1 kwa siku? No way. Sasa the way anavyo dress, the way nini, ukichukua vipimo hivyo utasema maskini. Lakini yule mtu is not maskini. Hata kidogo si maskini. Au mtizame Masai. Anapovaa, anapokupita, hana bukta ndani, atakupita hapo vitu vyote viko nje, kaweka tu hivi. Lakini nyuma yake ana ng'ombe 300. Huyo maskini? Si maskini. Kwa hiyo umaskini ni tafsiri. Ni tafsiri. Kwa hiyo ukisema kwamba iko siku umaskini utamalizika, haumaliziki mpaka tujue vigezo hasa umaskini maana yake nini.